Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumeona kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu bado wapo na kampeni yao ya No Reforms No Election. Hii ni msimamo wa chama cha Chadema. Chadema wanasema no reforms no election. Tafsiri yake ni kwamba kama hakuna mabadiliko basi hakuna uchaguzi ambao utafanyika. Lakini wakati Chadema wakiwa na kampeni hii ya no reforms no election, na tumeshuhudia pia wakiwa wamezunguka mikoa mbalimbali kuwaelekeza wananchi wanaposema no reforms no election, tafsiri yake kitu gani? Wakati kampeni zikiendelea za msimamo wa Chadema, tukashuhudia tukio kubwa mno ambapo mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu alikamatwa huko Songea, na baada ya kukamatwa alisafirishwa mpaka Dar es Salaam, lakini amekutwa na makosa makubwa mawili. Kosa la kwanza ni amefunguliwa kesi ya uchochezi ya kimtandao, lakini kesi kubwa zaidi ni ile ya uhaini ambayo tunafahamu kwamba adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa, na tumeshuhudia jana pia Lissu alikuwa mahakamani. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kwa Chadema ni pigo kubwa mno kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo ni miezi kadhaa imebakia Chadema waingie kwenye uchaguzi au wasiingie kwenye uchaguzi. Wataingia kwenye uchaguzi endapo kile ambacho wanakipigania kitafanyiwa marekebisho. Juzi hapa kwenye mahojiano na moja kati ya media za hapa Tanzania, makamu mwenyekiti John Heche alisema kwamba kama mabadiliko yatafanyika na kile ambacho wao wanahitaji kifanyiwe marekebisho kitafanyiwa marekebisho, basi Chadema wapo tayari kushiriki kwenye uchaguzi. Lakini unakumbuka msajili wa vyama vya siasa tumeona alisitisha shughuli za chama cha Chadema kutokana na kesi ambayo inaendelea. Chadema kuna kesi ile ambayo ilifunguliwa na wale waliowahi kuwa viongozi wa Chadema Zanzibar wakilalamika kwamba hakuna usawa wa mgawanyo wa rasilimali za Chadema kati ya Zanzibar na Tanzania. Lakini kwa namna moja ama nyingine unajiuliza kwamba hawa walikuwa ni viongozi kwa kipindi cha miaka 5 kilichopita chini ya mwenyekiti Freeman Mbowe. Lakini ni kwa nini watu hawa hawakujitokeza na kusema kwamba hakuna usawa kwenye mgawanyo wa rasilimali za Chadema kati ya Zanzibar na Tanzania bara? Lakini wamekuja sasa hivi wakati Freeman Mbowe sio mwenyekiti tena wa Chadema. Tukashuhudia hapo katikati watu wakisema kwamba huenda hawa watu ni miongoni mwa wale ambao walikuwa ni wafuasi wa Freeman Mbowe, lakini pia kwenye uchaguzi walikuwa wakimsapoti Freeman Mbowe. Hapa tunazungumzia uchaguzi wa kumpata mwenyekiti mpya wa chama cha Chadema ambapo Tundu Lissu aliibuka ni mshindi kwenye uchaguzi na sasa ni mwenyekiti wa Chadema. Chadema ikiwa imesitishiwa shughuli zake, lakini pia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikasema kwamba Chadema imekosa sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu kwa sababu Chadema hawakutia saini maadili ya uchaguzi, ambapo tulishuhudia vyama 18 vikitia saini maadili ya uchaguzi kule Dodoma. Lakini John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Chadema alitakiwa kwenda pia kutia saini, lakini siku hiyo kama unakumbuka, alitwiti kwamba hata kwenda kutia saini na ni msimamo wa chama cha Chadema. Kwa hiyo kuto kutia saini ni kwamba Chadema wamekosa sifa ya kushiriki katika uchaguzi. Lakini hapa tupo na hiki ambacho amekiandika John Heche. Unajua Heche tangu Lissu amekamatwa amekuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa Chadema, lakini hafanyi hilo peke yake, ni kwa kushirikiana na viongozi wengine wa Chadema. Sasa Chadema wanaposema no reforms no election wanamaanisha kitu gani haswa? Moja kwa moja John Heche amechapisha hapa taarifa hii ikiwa ni mambo 6 ambayo wao kama Chadema Wanataka yafanyiwe marekebisho, na yakifanyiwa marekebisho basi Chadema watakuwa wapo tayari kushiriki katika uchaguzi. Lakini ukiangalia kwa mujibu wa sheria tayari tumeshuhudia bunge tayari kila kitu kimekwenda tofauti kwenye swala zima la bunge sasa hivi kwamba hakuna tena muda, bunge lishamalizika. Kwa hiyo hakuna muda wa kusema kuna sheria ambazo zitafanyiwa marekebisho tena. Lakini kwenye mambo haya ambayo Chadema wanataka yafanyiwe marekebisho ni mambo gani? Madai na msimamo wa Chadema na wananchi wote kama wanavyotazama hapo, imeandikwa hivyo. Kitu cha kwanza, Chadema wanataka tume huru isiyo chini ya rais au Ikulu. Maelezo mekundu hapa yanasema tume ya sasa siyo huru, ipo chini ya mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea urais. Hii haikubaliki popote. Wanasema kwamba tume ambayo kwa sasa ipo sio tume huru na ipo chini ya mwenyekiti wa CCM ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mgombea urais. Kwa hiyo wanasema kitu hicho hakikubaliki. Umeshuhudia watu wengi sana wakitoa mifano kwamba kwa mfano mchezo wa dabi Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, wakawa wanataka kucheza mchezo na mmoja kati ya timu hizi mbili, kama ni Simba au ni Yanga, tutolee mfano maybe Yanga. Wao ni viongozi wa mpira wa miguu, lakini pia wao ndio wanaochagua marefa kwenye mchezo huo wa mpira. Hivi nikuulize swali, unategemea kwamba huyo refa ambaye ameteuliwa na uongozi wa Yanga kuja kuchezesha mchezo kati ya Simba na Yanga, unategemea kwamba atakuwa upande wa Simba? Ni kitu ambacho Chadema hapa wanakataa kwamba haiwezekani mgombea wa uraisi ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM huyo huyo, wao wanasema haikubariki kwa sababu tume ipo chini ya mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea. Sasa hiyo tume itawatendea haki Chadema kweli? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanasema kwamba makamishina wa tume wapatikane kwa wazi. Makamishina wa tume ya uchaguzi wapatikane kwa wazi. Hapa wanasema Chadema kwamba kwa sasa wanateuliwa na rais au mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea wa urais. Inatakiwa wadau kama vyama vya siasa, dini na jamii kwa ujumla washirikishwe kwenye mchakato wote, maana hili sio suala la CCM peke yake. Nadhani pia kwa maelezo yao hapa Chadema utakuwa umewaelewa kwamba kwa sasa makamishna wa tume wanapatikana au wanateuliwa na rais ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea wa urais. Sasa unategemea rais ambaye ni mgombea wa urais lakini pia ni mwenyekiti wa CCM anawateua. Je, unategemea kwamba watakuwa upande wa chama kingine chochote, watasimamia haki au watakuwa upande wa aliyewateua? Kwa hiyo Chadema pia wanapingana na jambo hili. Namba tatu ni mazingira ya haki kwa vyama vya siasa vyote hasa katika kampeni. Hapa Chadema wanasema uhuru wa wagombea kushiriki kwenye kampeni bila kusumbuliwa na vyombo vya dola ambavyo mara zote hupendelea CCM waziwazi. Vyombo vya dola hupendelea CCM waziwazi. Nimeona juzi kwenye marumbano kwenye majukwaa huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo tumeshuhudia John Heche lakini pia Zitto Kabwe pamoja na Godbless Lema wakijibizana sana huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Lakini jambo kubwa ni kwamba kilichokuja kutokea hapo ni kwamba Godbless Lema alihoji pia kwamba hivi ulishuhudia wapi kwenye mikutano ya ACT Wazalendo ukashuhudia polisi labda wakizuia mikutano au wakipigwa na mabomu? Anasema jambo hilo huwezi kuliona popote, ndio maana wanasema Zitto Kabwe ni dalali. Wanasema ACT Wazalendo ni CCM part 2.
Unajua, kuelekea uchaguzi mambo mengi sana huwa yanatokea na tunayaona na tunayasikia pia. Kwa hiyo wanasema kwamba mazingira ya haki kwa vyama vyote vya siasa hasa katika kampeni, uhuru wa wagombea kushiriki kwenye kampeni bila kusumbuliwa na vyombo vya dola ambavyo mara zote hupendelea CCM waziwazi. Ukiangalia kwenye mikutano ya CCM huwezi ukasikia vurugu zimetokea, huwezi ukasikia kuna viongozi wa CCM wamekamatwa. Ni jambo ambalo ni gumu sana. Ukasikia katibu mkuu CCM amekamatwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekamatwa, jambo hilo halipo. Lakini msimamo wa nne wa Chadema au madai ya Chadema ni matokeo ya uraisi yapingwe mahakamani. Chadema wanasema kwa sasa tume imepewa mamlaka ya kumtangaza mtu yeyote kwamba ni mshindi na wasihojiwe popote. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imepewa haki ya kumtangaza mtu yeyote kwamba ni mshindi na wasihojiwe popote. Kwa hiyo Chadema ambacho wanahitaji ni kwamba matokeo ya uraisi yapingwe mahakamani. Sasa hii ni elimu ya bure pia, una la kujifunza pia hapa kutokana na hivi ambavyo Chadema wanavipigania. Wewe kama Mtanzania utaangalia unasimama wapi. Kampeni zipo tatu, no reforms no election Chadema, lakini pia ACT Wazalendo wao wanasema kwamba linda kula yako Oktoba hiyo, linda kula yako. Lakini pia CCM wanasema Oktoba tunatiki. Kwa hiyo angalia wewe unasimama wapi. Lakini jambo la tano ni kwamba Chadema wanataka ushirikishwaji katika mchakato wa uchaguzi. Chadema wanasema kwamba kwa sasa maamuzi yote yanafanywa na tume bila kumshirikisha mdau yoyote isipokuwa CCM kupitia rais aliyewateua. Chadema inataka kushirikisha wadau wote katika maamuzi muhimu kama vile A. Ukaguzi wa daftari la wapiga kura au kazi data ya wapiga kura iwekwe wazi. B. Usambazaji wa vifaa vya uchaguzi. Lakini pia C. Ugawaji wa majimbo ya uchaguzi na kadhalika. Jambo la mwisho la sita, Chadema wanataka uajiri wa wafanyakazi wa NEC wenye utaalamu na bila upendeleo katika ngazi zote za uchaguzi. Chadema wanasema kwamba kwa sasa wafanyakazi wengi wa tume wanapatikana kwa njia zisizo wazi na wengi wanaopewa nafasi hizo ni wanachama wa CCM. Kwa hiyo kama ni wanachama wa CCM ambao wanapewa nafasi hizo kwenye nafasi za kufanya kazi NEC, tafsiri yake ni kwamba ni ngumu mno watu hao kusimama kwenye haki kwa sababu ni watu ambao wanakuwa ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawawezi wakafanya kazi wakikandamize Chama cha Mapinduzi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hayo ni mambo sita ambayo ni madai ya Chadema wanaposema no reforms no election. Hii ndiyo tafsiri yake. Sasa ubishani kwa hoja, bisha kwa hoja katika hizi hoja sita ambazo Chadema wanazipigania. Kwako wewe unaona ni sawa kwenda kwenye uchaguzi ikiwa marekebisho hayo yote hayajafanyika? Tumeshuhudia ACT Wazalendo kwenye mikutano yao toka juzi wamekuwa wakizungumzia ishu ya kampeni ya no reforms no election kwenye mikutano ya Zitto Kabwe, lakini pia Abduli Nondo alisema kwamba wanaosema kwamba uchaguzi usifanyike watakuwa wanatumika na CCM. Lakini pia Zitto Kabwe akasema kwamba wanaotaka uchaguzi usifanyike akasema kwamba ni wamechanganyikiwa. Kama nakumbuka John Heche akawa amehoji kwa Zitto Kabwe. Unajua Zitto ni mkongwe sana kwenye siasa za Tanzania. Akahoji kwamba kwa nini ACT msitumie muda wenu kwenye kampeni zenu kuwaambia Watanzania ajenda zenu ni zipi, sera zenu ni zipi, lakini sio kukazana na kampeni ya Chadema ya no reforms no election. Lakini Zitto alichojibu alikomenti takataka. Kwa hiyo una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hiki, lakini pia kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.